Kariuki akatangamana na mashabiki hapo jana hapa jijini Nairobi, haswa maeneo pale ya Pipeline baada ya ushindi. Tusikie basi mashabiki wanasemaje na matarajio yao msimu sasa huu ambao umetupa kisogo, msimu ujao matarajio yao ni yapi? Hii hapa kauli ya Daniel Kariuki na mashabiki shakiki wa Arsenal.
Bila shaka furaha riboribo kwa mashabiki wa Arsenali ambao siku ya Jumapili wameweza kuona timu yao Arsenal ikiweza kupata taji la 14, 14th title ya EPL baada ya miaka mingi sana, miaka 22. Leo wamepiga sherehe kweli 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 kweli, kila kona kila kona. Na mimi nilikuwa nafuatilia game yao dhidi ya Crystal Palace nikiwa maeneo ya Fedha, ambapo mashabiki walijitokeza kwa wingi sana. Nataka nisikie wanasema nini kuhusiana na ushindi huu ambao wameweza kuupata kupitia kwa Mikel Arteta. Unasikia jinsi ambavyo wanapiga zile rev, wanasema ni kurev kutumia pikipiki. Wacha nisikie wanasema nini. Karibia karibia mashabiki wa Arsenal, nisikie wanasemaje. Kwanza unaanza na jina lako, utueleze leo unahisi namna gani?
Najisi kwa majina naitwa Patricia Ndunge.
Ehe.
Niko maeneo ya Nyayo Gate B Tasia Embakasi.
Aha.
Nimefurahia sana, nimeandamana na hii timu, imejakuwa rahisi, imekuwa ngumu.
Ehe.
Tukipigwa naenda tu kwa nyumba, hata kulala inakuwa ngumu, lakini leo nimefurahia hata siwezi elezea.
Unasema miaka 22 unahisi aje?
Ni 2 years nilikuwa hata bado niko primary bana.
Wakati walikuwa wanachukua taji? Eish, eish. Sasa saa hii unasemaje?
Nafurahia kabisa. Ile mockery ilikuwa tunaitwa trophyless, wengine wanakunywa our tears. Mungu alijibu maombi, it has been no pray pray. Mungu naambia Mungu asituaibishe.
Kabisa, asante sana Dunge. Wacha nisikie mwingine, na wewe unasemaje?
Nataka nitambue iko heta songo anaitwa Mr. Nati Nasman na Adan ya kwamba Arsenal imebeba ligi na Arsenal itabeba ligi miaka 10 ambayo zinakuja hata 20. Jambo ambalo limo kwa sasa. Nataka niambie watu wa Kenya tuendelee kusupport ligi ya Arsenal na tusisahau ligi ya nyumbani.
Sawa, asante sana. Wacha nisikie mwingine. Wanapiga vuvuzela sana hata inakuwa vigumu kusikia mambo ambayo wanayazungumzia kuhusiana na Arsenali. Wacha nimsikie mwingine, kuja hapa. Kwanza toa kinywaji kwanza. Nisikie wanasema nini. Kuna baadhi ya zile wanasema ni fireworks ambazo zinapigwa kwenda kule juu ili mashabiki wa Arsenali wakizidi kusherehekea kuhusiana na ushindi wao wa ngapi? Ushindi wao wa 14 kwa kupata taji la ligi kuu Uingereza. Angalia namna wanavyosherehekea, angalia namna wametoka kwa wingi nje kuona hali ilivyo, na kuambia kwamba hawajaona hili tangu mwaka wa 2004, 2004. Ndivyo waliweza kushinda taji hili la ligi kuu Uingereza, na kuanzia wakati ule hawajaweza kuweza kushinda. Wameshinda ligi kuu Uingereza wakiwa na alama 85 mbele ya wana Manchester City ambao bila shaka walikuwa wameweza kuzungumza ama walikuwa wameweza kuwasukuma kidogo kuhakikisha kwamba wameweza kupata ushindi. Kwa hivyo nakueleza kwamba ni siku ya wana Arsenali wakisherehekea ushindi wao baada ya miaka 22, na Mikel Arteta amekuwa na timu hii tangu mwaka 2014. Ina maana mwaka 2019, ina maana kwamba miaka hiyo ni mingi sana, miaka 7 akiweza kupata taji hili taji la ligi kuu Uingereza. Kwa hivyo nitakuwa nikisonga kidogo ili niweze kuwasikia baadhi yao jinsi wanavyosema kuhusiana na ushindi huu ambao wameweza kupata siku ya leo wana Arsenali. Wacha nisikie baadhi yao huku nyuma wanasema nini kuhusiana na taji hili. Watakuwa wakizungumza nami hapa kidogo waweze kutuelezea kuhusiana na ushindi huu. Kuja hapa uweze kuzungumza nasi Uweze kutuelezea kidogo kuhusiana na ushindi huu. Wewe ni mwana Arsenal, unaitwa nani? Na leo mmeweza kupata ushindi wa kupata taji la 14. Unasemaje?
Na kwa majina naitwa Amkoa John Baba Janaya, na nakwambia hii ni furaha, tumengoja miaka mingi tangu nilikuwa hata bado niko primary, nilikuwa ni mwanashabiki wa Arsenal vibaya sana. Lakini sasa hivi tunashukuru manake Mungu ametusaidia. Arteta amefanya kazi nzuri, tumechukua ligi na tunaendelea kushikilia ligi mpaka finali, hata Champions League tunaenda kuichukua.
Champions League ni siku ya Jumamosi. Unaonaje sasa now that mmeweza kubeba taji hili la EPL?
Nakwambia sasa wazee mababu wameamka na kumaanisha Champions tunaichukua vile inafaa, vile inafaa. Oe!
Kabisa, asante sana. Wacha nisikie mwingine pia. Ni wengi tu, lakini nasikia wawili watatu wakituelezea. Nawe unasema jina lako na labda leo utasemaje kuhusiana na wana Arsenal?
Kwa majina kwanza najulikana kama Tony Gustavo. Kwa leo nasema hivi, Arsenal were the champion, 89% ya uchungu imeland Manchester United. Na sisi kama Arsenal tunaenda Champions League on Saturday. I assure you, Arsenal gonna win Champions League on Saturday.
Lazima tuwin. Lazima.
Asante sana. Wewe unasema lazima wawili. Wewe nawe unaitwa nani?
Mimi naitwa Badoza kwanza, Western Boy. Kijana ya nyumbani.
Nimeona fireworks kwa wingi, fireworks kila mahali, fireworks.
Lazima fireworks na bado na tumeanza. Arsenal lazima na tuko tunaenda mpaka tunaenda kwa State House kuongea na Ruto.
Sasa hebu nikuulize 22 years mara ya mwisho walishinda ulikuwa wapi?
Hata sijui nilikuwa wapi. Nimeipata lakini lazima tusherekee.
Asante, asante.
Baba penye huko tuko na wewe baba. Tuko pamoja.
Asante sana. Labda nipata tu maoni ya wa mashabiki wa Arsenal wakituelezea namna ambavyo wameweza kusherehekea hili kuhusiana na ushindi huu. Wamemaliza kwenye nafasi ya kwanza na alama 85 na siku ya Jumamosi watakuwa wakipiga Champions League, ligi ya mabingwa kule barani Europa. Tuone itakuwa namna gani hali itakavyokuwa. Mnasemaje kuhusu Manchester? Ati watu yani?
Man U ni next. So prepare, yeah? Prepare, we are coming there. So prepare kama hizi sawa.
Upige hii. Wewe ni mwana Manchester. Nasikia pain has landed in Manchester.
Arsenal ndio tumetii, wameinua hii ligi, lakini season tuko nao bamba tu bamba.
Asante sana. Mengi sana yanasemwa na bila shaka tutakuwa tukifuatilia kuona itakuwa namna gani baada ya ligi kuu Uingereza kuweza kutamatika siku ya Jumapili. Lakini kwa sasa wacha turudishe.